Taifa letu, umoja na mshikamano. CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano. Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani. Hawajui wafanye nini, uko kwao kimenuka, CCM iko shwari. Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani.
Mjue kuna mgeni wetu kutoka wilayani tumeambatana naye, mjue kwamba sasa Shinyanga B iko safi na ina nguvu. CCM oye! Hebu fikiria kwamba msafara huu mpaka kiongozi kutoka wilaya amekuja kwa ajili ya mwenyekiti wenu. CCM oye! Ndio tujue kwamba maamuzi tunayochukua ni maamuzi sahihi. Kiongozi, karibu.
CCM safi! Wananchi na wana CCM wote kwa ujumla wa mtaa wa Shinyanga B oye! Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumehudhuria kwenye hafla hii fupi. Ndugu wana CCM tuliopo hapa na wakeketwa wa Chama cha Mapinduzi, msafara huu ni msafara ulioambatana kumsindikiza mgombea mwenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Washa kwenye mtaa wetu wa Shinyanga B. Lakini msafara huu umekuja baada ya kukamilisha vikao vikubwa ndani ya chama chetu kumpata mgombea. Vilianza tarehe 23 kwenye kura za maoni, hatimaye tumehitimisha tarehe 26. Nipende kuchukua nafasi hii, Chama cha Mapinduzi hajakosea. Ndani ya vijiji vyote 87 kwenye wilaya yetu ya Mbogwe yenye vitongoji 335 vimeleta viongozi ambao wamejipambanua kusikiliza kero za wananchi. Ndugu Juma Washa ambayo leo tunamsindikiza yuko hapa. Ukimwangalia falsafa yake, na ndio maana anatembea na fimbo, anaendana na falsafa za Mwalimu baba wa taifa, na ndio maana anaamini ile sera ya kwamba nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kwa faida ya wote, kama alivyoandika baba wa taifa kwenye kitabu cha Tujisahihishe. Na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi, wagombea ambao tunawasindikiza kwa sasa, tumefanya jitihada za kutosha mpaka kuwapata na wanajipambanua kwa matendo yao kama yalivyo maandiko matakatifu. Ukiangalia Mathayo 7 mstari wa 16 yanasema tutawatambua kwa matunda yao, tutawatambua kwa matendo yao. Huyu ndugu Juma Washa, licha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimempitisha, lakini amewahi kujipambanua siku za nyuma alipopewa nafasi ya wenyekiti wa CCM ndani ya Shinyanga B. Wakati akiongoza alifanya mambo makubwa. Yalipokuwa yakimshinda alitaka ushauri mpaka kwa viongozi wakubwa. Iliwahi kutokea kuna mambo kidogo alikuwa anamchanganya, akaomba appointment ya kwenda kukutana na mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli pale Chato. Walimzungusha ndani ya wiki moja na baadaye wakampa nafasi akaenda kule akakutana nayo. Aliyotuletea ni mengi sana. Huyu ndio Juma Washa tunamjua na ndio anayeomba nafasi hii. Hivyo basi ukiangalia mabega yake ni mazito na ni makubwa, yanaweza kuhimili changamoto ya wananchi na wana CCM wote wanaotoka mtaa wa Shinyanga B. Lakini si hivyo tu, tunawagombea wengine wenye viti wa vitongoji tumeambatana nao. Tuna mwenyekiti Gwarugwa, tuna Eli Washa, tuna Sosi. Hawa wote tumeambatana nao kwa lengo la kwenda kuchukua fomu. Wagombea hawa Chama cha Mapinduzi kimeangaliwa falsafa yao, mienendo yao na nia yao na shauku yao ya kutaka kuwasaidia wananchi. Wao kazi ya kusaidia wananchi ndio ajenda yao muhimu ambao imewapelekea waende kuchukua fomu.
Nguzo muhimu iliyowashawishi kuchukua fomu ni kusaidia wananchi. Hivyo basi, kwa sababu bado tunaendelea kuchukua fomu,